Niweke wazi kwamba nimefurahi sana hizi timu za Tanzania kushindwa kwenda hatua ya robo finali. I'm very happy, nimefurahi sana, sio kwa sababu nina chuki ama nina roho mbaya, lakini kwa sababu Simba tulikuwa hatupewi heshima yetu. Simba ndiyo tumeyatambulisha mashindano ya kimataifa katika nchi yetu hii ya Tanzania, na tukapambana tukawa tukifika hatua ya robo fainali. Ikafikia mahala kila timu ikawa inabeza juhudi zetu Simba Sports Club. Kwanza kila mtu akaamini hatua ya robo fainali ni hatua nyepesi. Kila mtu akaamini ya kwamba tunachokifanya Simba hata wao wanaweza kukifanya. Ikafikia mahala tukaitwa mpaka mwaka robo ya robo fainali. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Mjini FM, leo mchambue vizuri, mzungumze vizuri kwa nini wanashindwa kwenda robo fainali kwa mara ya pili mtawalia. Bingwa wa nchi mara ya pili mtawalia anashindwa kutoboa kwenda robo fainali. Ni muhimu mkaufanya huo mjadala kwa upana kabisa, mkazungumza kwa hoja na mkazungumza kwa takwimu, changamoto iko wapi wanashindwa kwenda robo fainali. Haya mengine ya dabi la nini haya tazungumza, unazungumzia mechi ya tarehe 1.
Simba amekubali. Unajua mimi na wewe inawezekana tukalaumu hata wazazi wetu hawakutufanyia 1 2 3. Si ndio? Ni kwa sababu hatukufika kule. Sasa baba baadaye anakuja anakwambia umeona sasa na wewe umeshakuwa. Umeona ugumu wa kupata chakula nyumbani. Unajua, unaona ugumu wa kutafuta ada, unaona ugumu wa kufanya kuwa na magari nyumbani. Umeshafika sasa. Ulikuwa unaniona mimi nilikuwa mzembe. Ahmed Ally amejaribu kuongea kikubwa kuonyesha Yanga kwamba nimefurahi kwa sababu ya watu kupata somo. Ile mwaka robo unajua ulikuwa unachukulia poa. Umeelewa? Yaani kwamba Simba alikuwa anakwama, wanakwameje? Sasa wewe umekwama unasemaje? Ndio maana nimekuja kumuuliza.
Nadhani kuna issue moja ya tufike pahala tuthamini mpira alafu tuthamini ukubwa ambao tunauendea. Simba ameyafanya makubwa sana
ambao anatakiwa heshima,
lakini haiwi excuse ya ambaye kwamba mimi nilifanya sasa hivi sifanyi, wewe umeshindwa, basi mimi nilifanya. Yaani mimi nachotaka hapa nione Simba anaitafuta nusu na fainali.
Anatoka hapo alipo.
Yes, yani kutamba mimi sifiki hata robo sijui nini. Lakini huyo mtu ambaye anakwambia ni mtawalia, ambaye anakwambia ndo bingwa wake ndani.
Zanzibar, najua tuko live hapo kupitia 92.5 Mjini FM. Dar es Salaam pia tunasikika hivi sasa kupitia 92.5 Mjini FM. Tuko live sasa hivi dunia nzima kupitia mjinifm.co.tz au kupitia Radio Garden unatupata kwenye Sports Knockout. Bwana, taarifa kuhusiana na Simba Sports amezungumza Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano kwa upande wa Simba, kile ambacho kimetokea weekend hii na mnyama Simba, maana alikuwa anakamilisha ratiba tu katika michuano ya kimataifa.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama ushiriki wetu wa michuano ya kimataifa, japo hatujamaliza kwa namna nzuri kwa maana ya kusonga mbele kwenda hatua ya robo finali, lakini tunashukuru tumemaliza salama, lakini tunashukuru timu yetu imeonyesha tumaini jipya kwenye mashindano mbalimbali ambayo yako mbele yetu. Msimu huu hatukuwa vizuri sana, hasa kwenye hatua za mwanzo za mechi za makundi. Timu yetu ilikuwa na mapungufu kadha wa kadha ambayo ilipelekea mechi zetu za mwanzo kuwa ngumu, lakini kwenye kipindi cha dirisha dogo tukafanya mabadiliko ya kuongeza baadhi ya wachezaji na kutoa baadhi ya wachezaji, lakini tayari ilikuwa tumeshachelewa, maana tulikuwa tayari tumeshadondosha takriban alama 9. Kwa hiyo mpaka tunakwenda kucheza mchezo wetu wa nne wa hatua ya makundi na ambao tumekuwa tumeshafanya mabadiliko na maboresho, tayari tukawa tuko nyuma, na kadri ambavyo tumepambana ikashindikana, na hatimaye tukaambulia alama 5 na tukashindwa kwenda hatua inayofuata, kwa maana hatua ya robo finali. Kwetu msimu huu tumetetereka, lakini tunajua wapi ambapo tumeteterekea na tukafanya mabadiliko kwa haraka, na timu yetu sasa imeanza kujitengeneza upya kuelekea katika ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Bila shaka mashabiki, wanachama, Mioyo yao iko kwatu licha ya kwamba hamjaingia katika hatua ya robo fainali, lakini kutokana na uwezo wa vipaji ambavyo mmesajili, maongezeko haya yameongeza amoni fulani hivi ndani ya viunga vya Msimbazi pale. Pengine kuna chochote kingine cha ziada?
Binadamu yeyote anapenda matumaini na matumaini ambayo Simba Sports tumeyaonesha mbeleni ni makubwa sana. Aina ya wachezaji ambao tumewaingiza kwenye dirisha dogo ni wachezaji ambao wanatoa matumaini hayo, ni wachezaji ambao wanakuaminisha kwamba kesho yetu itakuwa ni bora sana.
Bwana Ahmed Ally huyo akizungumza kuhusiana na wao kufurushwa nje katika michuano ya kimataifa na akikiri kabisa kwamba wamekuwa na msimu mbovu kwenye michuano ya kimataifa.
Ila mbona kama Simba msimu huu kufurushwa nje watu wamefurahia.
Ha?
Yaani wamefurahia kufurushwa nje msimu huu.
Sasa wewe uko unakwenda wapi? Mbele huko?
Na umeelewa swali la mzee wa mida?
Mbele huko. Ya, watu wamefurahia.
Yaani Simba ndio taasisi ambayo imekuwa na kutuhakikishia hatua ndogo kwao ni robo.
Wenyewe wamefurahi.
Nchi hii huu mwaka wa 8 mfululizo. Niko sahihi mzee wa mida?
Ndio.
Na wamekuwa mpaka wakawa wanachekwa wakiitwa nini? Mwaka robo.
Mwaka robo.
Na baada ya achievement ya last year ambayo hata club shirikisho pia washakuendaga robo pia. Lakini last season wameweza kufika hatua ya finali ya kombe la shirikisho. Kwa maana hiyo tulitaraji, yani mimi bado kilio changu, lakini sitaki kukizungumza kwamba nyota wale ambao waliachieve mwaka jana. Na nimeongelea dirisha dogo ambalo Ahmed ameligusa.
Justin. Justin, yani hata mashabiki wa Simba wenyewe wanajua timu yao namna ambavyo inavurunda.
Kwamba
Kwa hiyo yani hiyo ya kushangilia, yani walikokuwa wanataka, unasikia, walikokuwa wanataka kwenda, walikuwa wanakwenda wapi?
So hapo hapo umeona sasa hiyo ubaya yake utakujaje huo? Si kwenye ligi timu inarejea kwenye ligi, si ndio? Mchezo wa usoni hapa ni Yanga, si ndio?
Ndio.
Watakuja makaburi mengine yatakuja kufukuliwa.
Ndio.
Yaani kama timu inafurahia, yani no, nielewe sasa maana yangu.
Sasa unatabirije kama wanashinda au watafungwa?
Yaani kama mnafurahia
chambuzi la system Mike.
Okay.
Yaani kama mnafurahia anguko lenu ambalo limetokea, alafu mnasema turejeshe nguvu kwenye ligi, ambao kwenye ligi tena huku bado hamna garantia ya kupata matokeo mazuri, kwa sababu pia tunafahamu performance yao ya Simba. Makosa ni yale yale ambayo kila siku yanajitokeza, si ndio? Maana yake hata kama Simba anapata matokeo first half, second half bado timu ina struggle by the way. Yaani unaona kuna namna pumzi zinaisha za wachezaji. Wanarudi kwenye ligi kama bado hamjapata mwarobaini wa ugonjwa ambao unakusumbua kwenye timu yako, maana yake unajisafisha wapi ili ukae sawa?
Ila
Sijui naeleweka maana yangu.
Labda mimi ni
Unajua ngoja kuna kitu kimoja
Kamtanda hajazungumza kabisa kaka.
yeah, unajua mimi nawaelewa Simba kwa mazungumzo yao ambayo wanazungumza kwamba wanarudi kwenye ligi, lakini wanashindwa kukubali kusema kwamba timu yao haipo sawa moja kwa moja, lakini kwa performance ambazo kila mechi wanaocheza inaonyesha Simba haipo sawa, na namuelewa mzee wa mida moja kwa moja hoja yake ambayo amezungumza kwamba kuelekea mchezo unaofuata kuna matatizo mengine ambayo yataenda kujitokeza.
Tumlinde.
Kwa sababu gani? Hata ukiangalia game ya mwisho ambayo Simba ameshinda, bado unaona kuna mistake, yani ukiingia kiufundi kuna mistake ambazo unaziona. So mimi mistake ya kwanza ambayo nitaidoubt ni kwa kocha Steve Barker. Unajua ni mwalimu ambaye amekuja kumlist Dimitri Pantev kwenye mikoba yake. So Dimitri Pantev ile timu alikuwa anaiendesha, kuna sehemu ambapo aliishia. Wewe kama mwalimu Steve Barker, njoo uimprove pale alipotoka Dimitri Pantev na wewe uongeze kitu ambacho tunasema okay, Simba hii ime upgrade. Lakini ukiangalia Simba ya Pantev hadi sasa Simba ya Steve Barker ni ipo vile vile, kwamba engo ya kwanza ni engo ya intensity. Iangalie Simba ikiwa inacheza kwa kipindi cha kwanza kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 20 watakupa mpira mzuri, wasema okay, leo Simba anashinda. Badala ya hapo unaanza kuwashika mashati viungo waoni, watatoka katika maeneo open, mawingo waone wanachokifanya. Unaanza sasa kuwadoubt mchezaji mmoja mmoja, mara Luemba, mara sui Aula, mara sui na nani, ndo wataonyesha hiyo performance. Ukitoka hapo game planning ya mwalimu. Unajua hakuna mwalimu ambaye katikani kwa hivi karibuni sio ukimchukua ule Morocco alipewa timu Pantev and then ukirudi nyuma kwa walimu wengine, hakuna mwalimu ambaye anafeli kwenye game management yake kama Steve Barker, na anapofeli au ioni ile solution ambayo inatokea. Ukiangalia mechi ambazo Simba amepoteza zote alizokutana sio na Yanga sio kimataifa kwenye makundi, anafeli pale ambapo anapofanya substitution inafeli au anapoingiza wachezaji inafeli.
Steve Barker hajakutana na Yanga.
Nimetolea mfano.
Amechukua general.
Yeah, umesikia, nimetolea mfano. Inafeli kivipi? Yani kwamba ukimwangalia amefanya substitution zake, auoni ile tunasema end product nzuri kwamba lazima timu ni itapoteza. Unaona, kwa kama mwalimu kwa nini unashindwa kutatua hayo matatizo? So kitu kingine ambacho nakiona, na maana naunga hoja ya mzee wa mida kwamba Simba kuelekea michezo inayofuata kuna matatizo makubwa, bado wachezaji hawa improve kwenye engo ya fitness mchezaji mmoja mmoja. Yaani kuna wachezaji, mimi kifano nikianza kutem kwenye ile backline nyuma, nitamchukua Nangu nitasema superb, Lucien Dilaki nitasema superb, Shomari Kapombe superb. Yaani fitness yao ni kubwa na anafanya kazi kubwa sana katika lile eneo la mwisho. Ukija katika eneo la kiungo, Yusuf Kagoma kwenye defensive analinda sana ile backline ya shambuliaji wake. Pale juu kidogo nitamweka Nabi Kamara na Alassane Kante. Ukienda juu pale, mtu ambaye naweza nikasema anafanya kazi kubwa na napenda kazi yake ni kuna ule Oula na ule Gwe, wengine wote yani bado unaona. Sasa kama mwalimu, wewe ni mwalimu mkuu, una wale walimu ambao wanahusika kwenye engo ya footwork. Huwezi kuwasema kwamba wachezaji wangu footwork yake ni mbovu, kwa sababu inapofika dakika ya 60 intensity inashuka, na maana intensity kushuka ni fitness ya wachezaji ipo chini. Mwalimu huwezi kuwalaumu wa watu ambao wanahusika na kuongeza fitness ya wachezaji improve, kwa sababu umeenda kufurushwa, umefurushwa makundi huko, umetoka umechukua alama tatu, na hizo alama tatu wenyewe nafikiri tu ni Stade Malien, baada ya kuona okay, tushapita, hebu ngoja tulizike twende hatua inayofuata. Lakini angesema kweli wa kazi, ingetokea kama ile mechi ya kwanza alikuwa anatawaliwa kwenye flanks for easy, unaona. Kwa hiyo unarudi kwenye ligi ambayo ukiangalia, yani unavyokutana labda na KMC au unakutana na Mtibwa au unakutana na JKT Tanzania, so timu za kawaida, ni timu ambazo zina tough match, unaona. Sasa hoja ya Mzee wa Mida na iunga kwamba Simba kweli ana wakati mgumu anaporudi anakutana na Young Africans ambayo nayo imetoka katika hatua ya makundi, lakini ukiangalia Young Africans, of course hakuna timu ambayo haina makosa, lakini Young Africans kuna kitu unakiona kwamba mistake tu imetokea. So kwa Simba sasa kurudi kwao huku bado, yani kwamba Simba ipo katika engo ya kujitengeneza.
Kwa Mtande unataka kutuambia kwamba yani Stade Malien alimwachia Simba?
Of course, yani alicheza, yani sio kama alimwachia kwamba hakutaka Yani hakutaka ile tough game.
au hajacheza mia.
Yani unajua kuna ile tough game, kimfano angalia game ya jana FAR Rabat na Al Ahly. Ile ndo tough game. Yani unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo ni tunahitaji vitu vya msingi.
Ila Al Ahly mwishoni kama vile waliagizwa na Yanga.
Yanga na JS Kabylie.
Ngoja kwanza oya.
Kazidiwa Al Ahly.
Oya ndugu Ile mechi ya Misri.
JS Kabylie kazidiwa.
Kuna kipindi mwishoni kama Al Ahly waliagizwa na Yanga hivi. Au mkuona nyinyi au umetazama mechi wewe?
Mimi nimetizama.
Uliona?
Nilizitazama.
Kama wamejilaumu hivi kuna kitu sijui waliandaliwa.
Sisi Simba.
Hawa mkuona?
Alijilaumu lakini hakucheza vizuri.
Kwa sababu baada ya goli la tatu niliona simu imepigwa jukwani.
Tuko kwenye Tuko kwenye
Tupo kwenye Simba, tunaizungumzia Simba.
Nimetoa ushauri wangu kwenye ukurasa wangu wa Instagram, ukitembelea pale kuna ushauri.
Ushauri gani?
Tupo tunaizungumzia Simba.
Maigizo mengi hiyo mechi unayoizungumza.
Mimi binafsi nimemsikiliza Juma Kamtande vizuri sana.
Ndio.
Na always huwa naheshimu mawazo ya mtu kulingana na kile ambacho yeye binafsi amekiona. Lakini mimi ni mkumbushe tu kwa namna ambavyo yeye alizungumza. Ukitizama Simba ya Steven Barker na Simba ambayo imepita, wamebadilishana makocha wanne. That is Simba mbili tofauti. Na we all know sasa hivi, mpaka sasa hivi watu wamediriki kuanza kusema right kama hizi mechi tatu za mwisho ambazo Simba amecheza ni kama momentum ile ambao angeanza nayo, manake tulikuwa tunaiona Simba inafuzu hatua ya nini, ya robo finali.
Unadhani imetokana na nini? Mwalimu au nyota walioongezeka?
Yani kwanza tu mwalimu kutoa maelekezo kwa nyota ambao wameongezeka na kutoa impact, nao pia lazima umpe credit coach. Hilo la kwanza. Kwa sababu kocha ndo anapanga mpango kazi. Yani kama kocha anashindwa, tunakuja tunamlaumu kocha kutokana na kufeli kwa mpango kazi wake. Na kocha akishinda tunakuja tunamsifia kocha amefaulu kutokana na mpango kazi wake. Kwenye mechi ambazo Juma Kamtande nadhani anaziongelea, Simba imefungwa na Azam FC chini ya Steven Barker kwenye kombe la nini?
mara mbili
Mapinduzi na ligi.
La ligi amefungwa nani? Amefungwa Selemani Matola, tukumbuke jamani.
Ligi amefungwa Selemani Matola,
Mato.
Yes, kapokea kipigo kwenye Mapinduzi, yeye kafungwa kwenye Mapinduzi.
hajafungwa Steven Barker. Steven Barker kafunga kwenye Mapinduzi, si ndio?
Mapinduzi ndio.
Kuanzia alipofungwa hapo, amefungwa mchezo dhidi ya Esperance de Tunis.
Comeback ya Mtibwa. Ya hovyo.
Yes, comeback ya
Yeah.
Moja kati ya mechi za hovyo.
Mtibwa.
Kwa sababu
Kama ile, ngoja
Mimi naweza
umesikia
kwanza tusende mbio mbio.
yeah.
Uhovyo ule ni sana uhovyo wa Simba dhidi ya Coastal Union 2-2. Fadlu Davids.
perfect.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Yani same style, same yani results, same, yani ule Kagoma yule eneo lile.
Mimi nawaelewa.
Na kuelewa sana sisi.
Hata ile game hata
Mimi nawaelewa.
Mzee Hamida, umesikia Mlanjize?
Labda muda wangu kidogo nimalizie.
Japo mfano kidogo, japo hiyo mechi na Mtibwa unajua squad ilikuwa tofauti na hii squad ya sasa.
Yes. Yeah, kabisa. Yeah, na alianza.
Akina Mutale
Nyota hawa
Unajua Mlanjize?
yeah, hawakuwepo.
Hebu naomba nilinde kwanza hoja yangu Juma.
ile niliu ile alikuwa anashinda ile
Mimi nazungumza kwa sababu wewe ulizungumza.
aloshinda na niliu pale na pale Samuel baada ya Mtibwa kuna game nyingine alishinda pale Simba.
Ukiangalia performance ambayo Simba actually, mimi nilikiangalia development kuanzia kwenye level ya kimbinu, kwenye swala la fitness mimi naweza nikaungana na Juma Kamtande, lakini kwenye kuzungumzia swala la tactical, hata namna ya kuzitengeneza nafasi, Simba wameanza kuzitengeneza nafasi baada ya kuingia Steven Barker.
Watu wanachoka.
Kuzitumia nafasi, Simba imeanza kuzitumia nafasi.
hata mwalimu amechangamka.
Yani kuna mazingira ambayo Simba, kuna mazingira ambayo unaona Simba inafanyaje, inafunguka na inakupromise. Hapa Juma Kamtande amezungumzia Yanga. Yani anashindwa kuzungumza mchezo wa Yanga wa Simba na Stade Malien, afu anakuja kuzungumzia, anashindwa kuzungumzia mchezo wa jana wa Yanga na nani na JS Kabylie. Nikukumbushe Juma, mechi 5 Young Africans amefunga magoli mangapi? Mawili. Si unanielewa? Mechi ya jana juzi, just in case nilizungumza hapa, coach anatakiwa afanye tactical adjustment.
Mechi tano za
Jana kaanza na back four, si ndio? Ameshinda magoli mangapi?
Matatu.
Matatu. Hata kushinda huko magoli matatu, angalia kwenye tactical approach ya coach Steve nani ya Pedro Gonçalves. Timu ya JS Kabylie walikuwa wanafika mara kadhaa kwenye lango la Yanga, sio kwamba JS Kabylie walikuwa hawafanyaji, hawafiki. Hawa JS Kabylie wameshamaliza, yani mechi zao zote wameshafanyaje, walikuwa hawana cha kupoteza. Unakujaje kusema Yanga ni haina madhaifu kuliko Simba? Yani mechi ya Simba, subiri kwanza, mechi ya Simba dhidi ya Stade Malien.
Sasa umesikia Mlanjize?
Stade Malien alikuwa hana cha kupoteza kwa sababu amefuzu.
shafuzu ndio.
Mechi ya Yanga dhidi ya JS Kabylie. JS Kabylie alikuwa na pointi 2. Hana cha kupoteza chochote. Kwa hiyo Yanga kashinda kwenye mechi ambayo JS Kabylie alikuwa hana cha kupoteza. Simba ameshinda kwenye mechi ambayo Stade Malien alikuwa hana cha
Hapo
Kablia alikuwa na
kupoteza.
Brother wangu mimi umesikia?
uwezo, Kablia angemfunga Yanga angeweza kuwa watatu.
hapo tu kwenye issue ya kuziweka mafungo mawili timu ya Yanga na JS Kabylie, Simba na Stade Malien.
Yeah. Na
Tuzungumze kwenye issue ya performance. Angalia performance ya mchezo kati ya, yes, na flow ya Simba na Yanga.
Flow ya Yanga na flow ya Simba.
umesikia Mzamida?
Of course Yanga sina chemistry muda mrefu.
Jinsi second half jamani, kwenye ule mchezo wa Simba second half paka mimi kuna mtu kwa nimekaa naye pale.
Justin.
Akasema hivi, kwa nini Simba tupate bao la pili la kujihakikishia? Yaani tujihakikishie usalama wetu kwa sababu unaona baadhi ya wachezaji
Kwa Simba haiko sawa.
Unajua umesikia
pumzi zimekata.
unajua mimi mpaka umesikia?
Sisi hivi ngoja kamtane. Sisi ulituandikia ilikuwa dakika ngapi ile kuhusu issue ya Kagoma kwenye mechi ya Simba? Sio ilikuwa sio, yani sikuficha, yani tunaongea, we love football guys.
Ndio.
Unajua mimi nawaambia ndugu zangu, kila mtu ana hisia yake, lakini let's talk about football.
Mpira hujifichi.
Simba haina kiungo.
Perfect.
Tutakulukuchukwi, achana kucompare comparison na Yanga. Yanga ina advantage ya backbone yake ya muda mrefu. Duke atacheza kimazoea, Mudathir atacheza kimazoea.
Na umeona
Lakini let's talk about football. Jamani, Kagoma hatoshi Simba.
JK, umeona ile neno nazungumzia?
Unajua na hapo
Hatoshi.
Umeona ile neno nazungumzia?
mimi nataka niongezee
Hatoshi.
Justin, umeona ile neno nazungumzia kiungo ambao Simba tena tatizo jingine ambalo mara nyingi yanazalisha makosa. Eneo la kiungo shuka chini na beki mmoja wakati.
Mmoja wapo.
Ture.
Anamtegea
na hapo
Sana sana sana.
mwenzie kweli rafiki yangu.
Na uombe Mungu nangu akae.
Kama Abdurazak. Unajua Abdurazak aliteseka mwaka jana nyinyi.
umesikia Caesar, na hapo mimi nataka kuongezea kwa nini mimi namdoubt Steve Barker. Unajua ukimwangalia Steve Barker kuna muda tunaangalia mpira kwenye engo ya kimbinu zile tactical. Unaona hii mechi inahitaji kiungo ambaye anapiga vertical.
Alafu ule kiungo ambaye anapiga vertical unapo kwenye ubao. Au hii mechi unaona inahitaji kiungo ambaye ana hold mipira, ana dribble kwa kusogea, alafu huyo kiungo ipo kwa ubao. Muda ule ambao unasema tayari game ishaisha ndo anamuinua aende kucheza. Ukiachana na hapo, kuna muda juu pale washambuliaji wake, mimi ndo nitalia nao, wengi wanacheza kimazoea. Of course nimeona hoja nyingi kusema kwamba Mpanzu, yani kwamba Mpanzu kiwango chake kimeshuka. Mpanzu kiwango chake hakijashuka. Mpanzu ni mchezaji wa kawaida, ni tangu alivyokuja Simba anavyocheza ni vile vile hadi leo. Of course kitu ambacho kimetokea, watu ambao wanakutana nao mabeki tayari washajua kummaster kwamba Mpanzu atapokea mpira, atakaa nao, atazunguka zunguka, mwisho wa siku ataingia kwenye box.
Atavent kulia au kushoto.
Sisi tufanye nini? Zone marking tu. Kaba eneo ambalo mpira utapita, Mpanzu atazunguka, mwisho wa siku atapiga back pass, atarudi. Kama mwalimu Steve Barker uone hiki kitu kwa Elie Mpanzu, unabidi umwambie hebu badilika, one touch, two touch, kwa sababu walimu hawapendi vitu vitatu kwa wachezaji: kupiga back pass mara kwa mara, kukaa na mpira, kutoka kwenda, yani kwa mfano muundo wa ushambuliaji unaanza, yani mchezaji kutoka kabla ya mpira kutoka. Lakini ukiwaangalia wachezaji wa Simba wengi wanafanya hivi vitu, na hata magoli ambayo wanashinda Simba ni ubora tu wa mchezaji mmoja mmoja. Unaona kimfano kama magoli ambayo wanafunga, ni unaona mchezaji tu kwamba yani mchezaji kafanya movement ambayo anasema hii haikuwepo kwenye engo ya mwalimu.
Juhudi za mchezaji mwenyewe binafsi.
Yani ni ngumu kuona goli limefungwa Simba la muundo wa mwalimu, yani kwamba labda imeanzishwa build up and then wamekuja katika eneo la kiungo wameenda kushambulia, au yani ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Lile goli tulilojadili hapa jamani, ule mpango wa timu.
Timu mbovu, KMC, timu mbovu.
Sisia.
Kabisa.
Pamoja na kwamba tunazungumza haya, lakini tunazungumza kuhusiana na scenario ya matukio ya kutokuvuka hatua robo finali, si vitu kama hivyo, Simba, Yanga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Naheshimu kwa sababu pia taarifa ilikuja imechelewa kufanya usaili wa sauti ilikuwa, lakini Ahmed Ally aliongea vitu vingi sana. Nakumbuka kuna kipindi aliongeaga Ahmed Ally kwamba mtu ambaye anaenda robo finali atengeneze jezi. Unakumbuka eh?
Yeah.
Yaani sio na jezi mpya.
Yeah.
Yaani Ahmed Ally alizungumza pia kuhusiana na jinsi ambavyo wamepokea Yanga kutokwenda robo wa finali. Unajua ni hisia ambazo watu wanataka pia kuzisikia. Najua amkufika kwa sababu ilikuwa ndefu sauti ambayo tulikuwa tumefanya naye interview. Sasa kuna kipande hapa nilikuwa nimeongea naye, tukisikie muda ambao pengine mimi ningechangia, tusikie kidogo.
Sawa.
Sijui nani alikuwa anawapa hayo matumaini
Hapa nazungumzia kuhusiana na matumaini ambayo alikuwa amepewa kidogo, sauti naona kabisa iko kwa chini. Ahmed Ally huyo hapa anazungumza.
ambao wanaweza kwenda robo finali. Mimi nilikuwa siwaoni wao wakienda robo finali. Hawakuwa na hiyo timu ya kuwapeleka hatua ya robo finali. Labda watu tunasahau tu mechi ya kwanza ya hatua ya makundi iliyopigwa pale Amani Zanzibar. Ile mechi kiuhalisia iliisha kwa sare ya bao 1-1. Kiuhalisia ile mechi iliisha kwa sare ya bao 1-1. Mwamuzi anajua yeye alifanyaje ile mechi ikaisha kwa hawa bwana kushinda bao 1-0. Kwa hiyo kuanzia pale, kwa watu wenye jicho pana la mpira wa miguu walishajua huyu bwana haendi mbali, kwa sababu ile sare maana yake tayari walishaokota pale sare ya 1-1. Kila mmoja anaondoka pale na alama 1-1, na baada hapo hajashinda mchezo mwingine wowote hadi mchezo wa mwisho ambaye amekuja kushinda dhidi ya yule Kabali nani sijui. Kwa hiyo hawakuwa na hiyo timu ya kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hata hayo matumaini sijui mimi kama mliwapa matumaini, lakini mimi nilijua tangu mechi yao ya kwanza nilijua huyu haendi popote, hana hiyo timu, anachachatika tu.
Nakumbuka kauli yako ambayo nadhani Simba ni kama mliishi nayo, kauli yako ya kwamba kama una uhakika kuingia hatua robo fainali basi usitengeneze jezi ya mashindano, tumia jezi zako za nyumbani. Simba mkutumia jezi mpya, mkatumia za nyumbani na kweli hamjavuka hatua robo fainali. Lakini upande mwingine nao wao wakatengeneza jezi ambazo zilikuwa ni mpya kwa ajili ya mashindano na wametolewa katika hatua hii ya magrupu, hawajaingia kwenye hatua robo fainali. Uliona nini Ahmed Ally?
Yameshapita hayo Lugano.
Ndio. Sasa tunaona kama unabii wako umetimia na ndio maana tumekupigia Ahmed Ally. Manake kama ulikisema kitu Simba amkufanya hivyo, manake kama mliona hivi, lakini kwa upande wa Yanga hawakukusikiliza kama nabii Ahmed Ally, na kweli ametokea. Jezi zitatabiri zitumike kwa njia nyingine na ambazo sio uwanjani, pengine watu wavae mtaani na vitu kama hivyo. Uliona kitu gani yani mpaka ukatoa ile kauli?
Kwa hiyo nifungue kanisa.
Nadhani kama unabii kama huo wa Ahmed Ally si mzito sana huo.
Ugarabiache bwana.
Wamezungumzia, wamesema kwamba mchezo unaofuata wenyeji ni Yanga na wanasema mtakutana pale Guantanamo Bay. Ni kama hivi mnaonyesha kwamba kile kikosi ambacho kimempasua JS Kabylie goli 3-0 kwenye dimba lile, Simba anaweza kapasuka vile vile. Kuna chochote cha kujivunia kwa sasa licha kwamba mmepasuka mara nyingi na Yanga na mna wachezaji wapya kina Gueye, kina Aura, kina Loemba, mna chochote cha kujivunia au bado tishio la maneno ya Ali Kamwe yanaweza kawapa shida?
Acha kwanza tufurahie hii ya robo fainali kutoenda, alafu tutakuja kuzungumzia hayo mengine baadaye.
Ya kutoenda robo fainali, kutoenda kwa Simba, kutokwenda kwa Yanga.
Usichanganye mada Lugano. Kwanza hapa ni sasa mada ni robo fainali.
Kwa nini wanashindwa kuingia hatua robo fainali na Simba kuingia mara nyingi sana?
Kwa nini? Yaani hapo ndo kwenye mada hapo.
I say
ya robo finali. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Mjini FM, leo mchambue vizuri, mzungumze vizuri kwa nini wanashindwa kwenda robo finali kwa mara ya pili mtawalia. Bingwa wa nchi mara ya pili mtawalia anashindwa kutoboa kwenda robo finali. Ni muhimu mkaufanya huo mjadala kwa upana kabisa, mkazungumza kwa hoja na mkazungumza kwa takwimu, changamoto iko wapi wanashindwa kwenda robo finali. Haya mengine ya dabi la nini haya tazungumza, unazungumzia mechi ya tarehe 1
kwa kuwa yanahamishwa magoli hivi.
Na leo ni tarehe 10 na ngapi, sijui 17 sio 18. Bado tuna muda mrefu kwa kweli. Hapa sasa mada ni robo finali.
Kwa nini wanashindwa kuingia hatua robo finali na Simba kuingia mara nyingi sana?
Kwa nini? Yaani hapo ndo kwenye mada hapo.
I say. Una lolote la kumalizia pengine watu wafahamu kuhusiana na kinachoendelea Simba sasa hivi?
Lolote ninalo. Kwanza niweke wazi kwamba nimefurahi sana hizi timu za Tanzania kushindwa kwenda hatua ya robo finali. I'm very happy, nimefurahi sana, sio kwa sababu nina chuki ama nina roho mbaya, lakini kwa sababu Simba tulikuwa hatupewi heshima yetu. Simba ndiyo tumeyatambulisha mashindano ya kimataifa katika nchi yetu hii ya Tanzania, na tukapambana tukawa tukifika hatua ya robo finali. Ikafikia mahala kila timu ikawa inabeza juhudi zetu Simba Sports Club. Kwanza kila mtu akaamini hatua ya robo finali ni hatua nyepesi. Kila mtu akaamini ya kwamba tunachokifanya Simba hata wao wanaweza kukifanya. Ikafikia mahala tukaitwa mpaka mwaka robo. Ni kuonesha kwa namna gani tulikuwa tunadharaulika. Wapo wengine wakathubutu kusema ya kwamba robo finali sio mafanikio, mafanikio ni kwenda huko mbele. Kwa hiyo aina hizi za dharau ambazo Simba tumepitia ndizo ambazo zinatufanya sisi tufurahi hii leo, kwa maana ya kwamba wameshindwa kwenda hatua ya robo finali, hatua ambayo Simba tumeenda kwa miaka 5 mtawalia ya robo finali, wengine wameshindwa kwenda hatua hiyo. Hatua ambayo Simba tumekwenda robo finali 2 za kombe la shirikisho, wengine wameshindwa kwenda hatua hiyo. Na nachotaka kusema ni kwamba heshima ya Simba itarejea sasa. Kila mmoja ameona ugumu wa kuingia robo finali. Kila mmoja ameona vita kubwa ambayo Simba tulikuwa tunapambana kuingia hatua ya robo finali. Hatua ya robo finali, ndugu yangu Lugano, sio kazi nyepesi hata kidogo. Simba tulipambana kufikia hatua hiyo. Heshima ya mnyama sasa imerejea. Ndio maana mimi nafurahi. Kama ingetokea timu hizi zikafuzu kwenda hatua ya robo finali, Simba tungeendelea kudharaulika sana.
Ahmed Ally, ndivyo? Amesikika amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Simba yake, ndivyo? Na kile ambacho kimetokea kwa jirani zao Kikosi cha Young Africans.
Sema nadhani kuna issue moja ya tufike pahala tuthamini mpira alafu tuthamini ukubwa ambao tunauendea. Simba ameyafanya makubwa sana
ambao anatakiwa heshima,
lakini haiwi excuse ya ambaye kwamba mimi nilifanya sasa hivi sifanyi, wewe umeshindwa, basi mimi nilifanya.
Ya kutokufanya vizuri.
Yaani mimi nachotaka hapa nione Simba anaitafuta nusu na fainali,
anatoka hapo alipo.
Sasa unatokaje?
Yes, yani kutamba mimi sifiki hata robo sijui nini, lakini huyo mtu ambaye anakwambia ni mtawalia, ambaye anakwambia ndo bingwa wake ndani, tayari yeye ni bingwa wako.
Yes.
Anakugonga mara sita, ana ubingwa na huwa anautafuta watano, machi moja sio mbali. Yani yote ya yote haya ukiyakusanya, tunajitetea kwenye ubingwa mdogo, yani ubingwa wa Angola, ubingwa sijui nimempiga Stade Malien, yani Lugano.
Na mimi ndo maana kaongezea muda ule.
Tufike tujadili wapi tunakwama.
Na ndio maana
Unajua kesi kama mwelewa.
Ngoja Lugano, tufike tujadili wapi tunakwama, nini kifanyike, kwa sababu hakuna klabu ambayo ilionyesha Afrika Mashariki ni mfano kama Simba.
Yes.
Alafu leo hii ndio mfano ambao kumbe kuteremka unaweza kuteremka sekunde tu.
Yeah, iko wazi, lakini unasikia
Yaani mporomoko wa Simba ni wa kihistoria pia.
yani kila mtu anakutamani acheze na wewe.
Justin, mimi nadhani ndio maana nilisema hapa mwanzo kwamba Simba sio kwamba hawajui situation waliokuwa nayo,
Yeah. Yeah.
Yeah.
wanaifahamu vizuri.
Yeah.
Na situation ni hesabu nyepesi, ni kama ambavyo tunazungumza TP Mazembe sasa hivi.
Kabisa.
Yeah.
Kwani unadhani matajiri wa Mazembe hawaumii timu yao?
Kina Charles Moise Katumbi.
Wale Petro Luanda unadhani hawaumii?
Unajua sawa, umesikia?
Wanaumia Simba. Yaani kinachotokea kidogo tu, kinachotokea kwa Simba Sports, kwanza wameshakubali kwamba situation waliokuwa nayo ni mbovu.
Sizia.
Na ndio maana mwanzo wa mazungumzo yao yote walishasema hiyo kwamba
Yeah, sure.
Yeah.
bana, sikiliza, sisi huu mwaka huu
Umeona?
Haukuwa wetu.
lakini sasa baada ya hapo sisi tulishafanya hivi vitu
Ndio.
Sawa, umesikia?
Sasa
na wakati sisi tunafanya tulikuwa tunaitwa hivi.
Sikiza kidogo.
Sinzia
Sizia.
Ni hesabu nyepesi tu.
iko hivi. Unajua ni somo tu la kimaisha ambalo Simba amekubali. Unajua mimi na wewe inawezekana tukalaumu hata wazazi wetu hawakutufanyia moja mbili tatu. Si ndio? Ni kwa sababu hatukufika kule. Sasa baba baadaye anakuja anakwambia umeona sasa na wewe umeshakuwa. Umeona ugumu wa kupata chakula nyumbani. Unajua unaona ugumu wa kutafuta ada, unaona ugumu wa kufanya kuwa na magari nyumbani. Umeshafika sasa. Ulikuwa unaniona mimi nilikuwa mzembe.
Yeah.
Ahmed Ally amejaribu kuongea kikubwa kuonyesha Yanga kwamba nimefurahi kwa sababu ya watu kupata somo. Ile mwaka robo unajua ulikuwa unachukulia poa.
Yeah.
Umeelewa? Yaani kwamba Simba alikuwa anakwama, wanakwameje? Sasa wewe umekwama unasemaje?
That's great.
Ndio maana nimekuja kumuuliza swali.
Lugano, Lugano.
Hujanielewa Lugano. Ahmed Ally yuko sahihi.
Na yuko
Yuko sahihi.
Mimi analinda, sorry, analinda nembo ya Simba.
Simba. Yaani umesikia Justin Jess? Ya Simba, hawezi kuzungumzia vizuri Yanga.
Lazima afurahie kuona hawa amedondoka. I said it's okay.
Lakini kazungumzia na somo pia.
Last season umeachieve finali ya kombe la shirikisho. Kama meneja wa habari na mawasiliano wa nembo kubwa Afrika Mashariki mwenye numbers ambazo tunaamini tunaitafuta top 3 Simba.
Yes.
Mwaka huu wapi mlikwama? Yaani ngoja Lugano, yani hapa hakuna cha Ally Kamwe, hakuna cha Ahmed Ally. Hawa wote wanalinda ugali wao na sisi ugali wetu ni habari hapa.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Yaani hakuna mwenye nafuu, hao hapo hao. Msikize nikwambie Lugano. Hao mabwana, huyu anajivunia ametoka namba 82 kaingia top 10.
Ni mafanikio.
Lakini tuna mquestion kuwa na mwendelezo wa kuishia hapa, lini utaenda juu? Swali langu lilikuwa ni pale pale na sikuchelewa.
Yes.
Nadhani ulinielewa. Huyu aliuliza swali lake na nimeliingiza huku kwamba kuna hao wa chini hapa watapata alama, watakuja hapo juu.
Yeah.
Wewe hautakuwa tena top 10.
Kabisa.
So yule haja drop, ila namba zake zitakuwa hazitoshi kuingia top 10. Huyu anayesema huyu bora kakosa, unajua fikra zetu sisi fukara ni kuona na wewe unakosa. Yaani hiyo sio heshima ya mpira. Ahmed Ally anatakiwa asikitike kwamba nyinyi si mmeimprove, nyinyi si mnatuweza ndani. Alianza vizuri sana kwamba mbona nyinyi hamtuwakilishi vizuri kama sisi tulivyokuwa tunaliwakilisha taifa.
Yes.
Anafurahia na wao kuto kufika huko. Huo ni umasikini wa fikra katika mpira. Kwanza ni kuto kutendea mpira wetu na ligi yetu thamani.
Heshima.
Mimi nakwambia, amini usiamini, ukiwa na fikra za kimasikini na ufukara, yani mimi sitaki kuona hata umevaa shati wewe. Hizo ni fikra za kichawi kweli kweli.
Jamani,
Ally Kamwe alizungumza hapa. Lakini kwa kumalizia.
Yeah.
Hiki alichokisema Ahmed Ally Kinatupa picha ya mpira wetu, kwa sababu hata ungeangalia upande wa Ally Kamwe naye angesema hivyo hivyo.
Thank you.
Umeelewa?
Ndio point hapa, tutatoka na ametutuma.
Vyote angesema hivyo hivyo. Yeah, Yeah, tujadili.
Sasa ametuambia tujadili. Yeye mwenyewe ametuagiza Ahmed Ally. Tunatokaje hapa kwenda huko?
Mimi kidogo Mimi kidogo tu.
mjadala.
Kama naye katuambia tuchambue.
Tuchambue sasa.
Mimi kidogo tu nikumbushe vitu. Umeona kipindi kile cha Fadlu Davids anakuja Simba, si ndio? Alikosa ubingwa akasema anajenga timu. Si ndio? Tunarejea msimu huu. Manake kama ikitokea Simba asipochukua ubingwa tuwahoji kwenye engo ipi? Bado anajenga timu au bado timu ipo katika yani uongozi wa Simba bado hujakaa sawa?
Hiyo ya kujenga timu ilikuwa ya Fadlu Davids na msimu huu hakuna hiyo kauli.
Sasa Fadlu Davids kafanikiwa 5,000%.
Ndio maana kuja Ndio maana mimi nakuja.
Kaitoa mwaka robo, kaipeleka finali.
Umeona alichokuwa anazungumzia Ahmed Ally hapo. Kuna kakichaka fulani hivi wanataka kujificha kwenye kichaka kidogo, maana yake utaonekana.
Siku zote kakaangu.
Lakini Simba si wameshakubali.
Yeah.
Kwamba
Yani hii situation waliokuwa nayo kwamba sisi tumedrop.
Na amesema mara
Nani amekubali?
Nani amekubali?
kadhaa.
Ngoja sasa, nani amekubali?
Ahmed Ally mwenyewe kazungumza.
Sikiliza.
Ahmed Ally hachezi mpira jamani.
Unaona
Sisi hapa
Wewe
Sasa sikiliza kidogo, ngoja kwanza.
Mjini FM. Yes.
Hivi sisi tunategemea Ahmed Ally aongee vitu vigumu kwenye kinywa chake, afisa habari.
Kaka. Sasa na ukija kwenye uhalisia Simba amedrop.
Yeah. Yeah.
Yani hiyo haijifichi.
Sawa.
Yani ukija hata kama Ahmed asipozungumza, tukija kuizungumzia
Sawa.
Nakuja
Simba.
Sasa
nakuuliza swali hapo hapo Sizia.
Kwa sababu yeah.
Manake akikosa ubingwa aseme tumekubali sisi tuna drop.
No.
Sasa hiyo
No, hawezi sema hivyo.
Inakuwa mara ngapi?
Scenario nyingine.
No, you can say that.
Sisi
Inakuwa mara ngapi sasa?
Lakini unasikia?
sorry.
Lakini uhalisia uliopo Justin. Yani kile ambacho nakizungumza ndio maana nime mention kwamba hichi ambacho napitia Simba sio kwamba ni Simba peke yake Afrika hii wanapitia.
Timu nyingi hapa ziko kati hapa.
Timu nyingi Enyimba wako wapi sasa hivi?
Of course, Charlie.
Sawa.
Sio?
Yeah.
Wale Rivers United, Rivers AC Vita.
Of course. AS Vita.
Oloya yenyewe Gine pale.
So hichi ambacho napitia Simba si kwamba ni Simba peke yake. Nilikuwa nazungumza, tutamsikia Mohamed Relski ambaye ni agent wa Miguel Gamondi.
Yeah. Yeah.
Anasema contract ambayo Miguel Gamondi ameingia kuwa head coach wa timu ya taifa, yani pesa ambayo anaivuna ukimtoa Florent Ibenge, I think yeye ndiye ambaye anaifuatia kulipwa pesa nyingi zaidi kwa hapa East Africa tunazungumza.
Yeah. Yeah. Kwa hapa nchini. Sawa, sawa.
Lakini Azam FC iko wapi?
Yeah.
Yeah.
Licha ya uwekezaji wote ambao wameufanya na this season, yes tunakwenda, wameingia mpaka group stage, lakini hem
Nishakuelewa. Yeah, yeah. Yeah.
Yeah, kwa mara ya kwanza.
niambie results zao zikoje kwenye hayo mashindano, sivyo?
Kwa mfano huyu mmoja kashindwa robo, kakimbilia kwenye namba zake kichaka hicho.
Ndio.
Mimi nawaambieni, yani mimi huwa niko hivi guys. Sema mnachelewaga kunipa nafasi ya kuambia niko hivi. Kakimbilia kwenye namba zake 82 tu 10. It's okay. Kaja na kichaka kingine anasubiri machi moja kwa sababu anaamini huyu mwenyewe anamuita mai wake. Huyu mwingine kaja anaamini ubingwa wake yeye ni Yanga kutokwenda robo. Hivi huo ni ubingwa? Guys, ngoja mtani.
Huko ni kufeli.
Tukubali huo ni ubingwa.
Hapana.
Nakuuliza wewe Mlanjize mchambuzi. Ule ni ubingwa? Yani mimi nilikuwa mbabe, nilikuwa na kuwakilisheni na nilikuwa napata hizo namba. Thank you very much indeed. Yani kabisa clean. Yani no doubt Simba amefanya mengi makubwa. Ubingwa wako leo hii napigwa ndani mara 6, wewe ni mbabe wangu wa ligi miaka 4 mfululizo, umeshindwa kwenda robo, mimi bingwa. Nisaidieni wachambuzi.
Na hiyo just in case ambayo umeizungumzia wewe ni nzuri kwamba wanapopata mistake wanakimbilia kwenye vichaka ndio inaenda kuwapoteza moja kwa moja.
Yeah.
Wanabidi wakubali kwamba tumetolewa, kiwango chetu kilikuwa kibovu. Msimu unaofuata tunaenda kuboresha, kuwa straight forward. Yani unavyojificha sijui kwenye namba, sijui mimi nimekuwa nafasi ya 10, sijui mimi ndo nilikuwa dominatory robo finali, sijui mara ngapi, kwamba
And let's say jana Yanga kafuzu. Ahmed Ally angetuambia nini leo?
Angekuja na nyingine.
Unajua.